Usafi wa kuhisi, usafi wa kimaana na usafi wa kuhisi. Wa kimaana unapatikana kwenye roho. Ndio maana kuna watu hapa wana ukabila wa kunuka, kuna watu hapa ni washirikina, kuna watu hapa ni wazinifu, kuna watu hapa ni wana mabaya yote, mabaya machafu kweli kweli. Yaani huyu ulimwengu penye tunaishi, mtu anazini na mtoto wa dada yake, wakimuuliza anasema eti alipita penye wengine walipita. Ayu aklina hadha, akili ziko wapi? Umeelewa huyo uchafu? Yaani mtoto wa dada yako unamuingilia, walivyokuona wewe, kwa nini unafanya hivyo? Eti mimi sio mimi nimeanza, nimepita penye wengine wamepita. Ayu aklina hadha. Hizi ni huyu unaitwaje? Uchafu gani? Wa kimaana. Uchafu wa kimaana ambao unahitajika usafi wa kimaana. Usafi wa kimaana ni ule usafi wa roho. Uchafu wa kimaana ni ule uchafu uko ndani ya roho. Kama nipeni kwa sisi hapa kwetu ukabila. Unaujua ukabila? Hata mtu asome kama ni mkabila wagi anatubu. Mkabila hapa wagi toba ya mkabila, anaendaga hivyo hivyo mpaka kwa Mungu wake. Anangojeaga tu siku kadi yatubu Allahu alayhi. Lakini yeye sasa kutubia ni vigumu sana. Ndio mambo yako hapa kwetu. Hapa kwetu kuna ukabila wa kunuka kweli kweli. Mtu anaweza akamtetea mwenzake kwa sababu ni kabila lake. Si haya yanaonekana. Mtu mshirikina na nini wanamtetea? Watu wamezini, watu wameenda Irani wanateteana. Juu ni nani? Ni ukabila. Kabila lake. Na vitu tunazungumza tu. Wakabila wawage wanatubu. Wako msikitini watatutolea hotuba nzuri nzuri. Wamesoma, lakini juu ni ndugu yake hawezi akasema. Huu ndio ukabila huko. Ukabila wa Warundi Warundi, sisi ndio wenye haki na nini? Ukabila wa Wabwari Wabwari ndio wanagombana hivi sasa. Haya makundi mawili wanafichiana aibu. Huyu mmoja bana, hapana, ni ndugu yangu, namfichia aibu. Ndio yenyewe yako Burundi. Kuna mtu mnamkuta wallahi ni msomi, hutuba zake nzuri, maneno yake mazuri, hatuna shaka kwenye elimu yake, lakini mwenzake ni mshirikina, mwenzake bid'a, mwenzake maulidi, mwenzake makaburi, lakini yuko nyuma. Tena huyu ni msomi huyu, hasemi kitu, anakaa kimya kimya. Ndio haya ambayo yako kwetu. Huyu unaitwa nini? Uchafu wa roho. Uchafu wa roho. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tuko tunawaambia acheni hayo mambo, tutaanza kutajana msikitini. Kuna siku lazima tutajane misikitini. Tulisha nasihiana, jamani, nini? Kuna tatizo lipi? Kwa nini tusitibiki? Wana neno lao wanasema kila mtu ana yake. Umeelewa vizuri? Kila mtu ana yake. Naona wamepanga vijana vizuri tu sana. Sio hivyo Abdurrahman? Si waliwahi kupitia wewe? Vizuri sana. Wanapanga vijana wamchafue mtu. Eh bana, mtu fulani anafataga fasi fulani. Unatizama wapi? Hakuna mipango, wameshapanga kwa sababu bid'a iendelee. Wanapanga kweli kweli ili mfanane. Watu la utakfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Ikifika mwezi wa 5 kama watu wa kuambizana ukweli tutatajana tu. Dawa ndio inasema hivyo. Tutaje maovu ya watu. Haiwezekani kiakili, mtu shekhe mzima, mtu mkubwa, ukisimama kwenye mimbar tuna al-ayunu tadma, macho yanalia, eti uwe nyuma ya mshirikina. Ayu aqlina, uwe mtu wa bid'a nyuma ya mtu wa bid'a, uwe mtu wa kadiria, wamekwenda wameabudu. Yani subhanallah, ni mtihani. Mimi sijui niseme nini, sijui wallahi niseme nini. Na nimesikia kwa wanaandaa ingine safari, lakini wakienda kwenye makaburi, kateni muambie vijana, kateni muambie, wakirudi tena kwenda kwenye makaburi, walikuwa Kigoma kwenye makaburi, kwenye misikiti kona makaburi. Hivi hapana, hivi hapana kabisa. Ile ya kwanza kuna watu walisema hawakuwa wanajua, lakini hii iko inaandaliwa, walishasema.
Wakienda tu, Mwenyezi Mungu ndo anajua, Allah ndo anajua. Na inshallah nikienda kumtembelea mufti nitamwambia mara ya kwanza walikwenda walifanya hivi, hii ya pili sidhani, sijui itakuwaje, kwa sababu wako wanaenda wanaleta shirki, alafu tunasali nyuma yao. Tatizo ndo matatizo hapo yanaanza. Tatizo sio kwao, hizi sala ambazo wanatusalisha zinafika wala la, hili ni tatizo. Sasa tujitahidi, tutubu, tuachane na hayo. Ama hizi haya mazungumzo yao, unaenda unamchukua kijana unampanga ili la nubali aslan. Hichi asija, watu hawajali, dawa itaendelea iwe na mfumo wa sunna. Hivi ndivyo dawa itakavyokuwa.